Ui, eki unaninyonga, niachilie. Mtu wangu asharudi. Usiniharibie nyota, usiniharibie ndoa tafadhali.
Hakuna nyota uko nayo.
Chunga lisikurukie usoni.
Inno akaenda, Inno akashindia. Hata Inno kwa wako lakini ukaja.
Kendi, hebu mpige John nione ulivyofanya wakati ule.
Kuja nikwambie kama nakupenda. Kuja. Daktari asikudanganye.
Anakung'utwa Inno sasa hivi.
Unaona vile nakupenda, wewe ni mjinga sana. Umekuja hapa ndo nikuambie, mimi siwezi pelekana na wewe mahali. Nikuone kwa macho. Unaniona? Unaniona? Sikutaki, sikupendi. Ui, eki unaninyonga, niachilie.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni mimi Johncena Silver. Na kawaida yetu kama kawaida au sio? Daktari tumekuwa tunamsubiri daktari na amefika. Finally after 1 hour tumemgoja kama 1 hour 20 15 minutes hivi. Amefika.
Ndio.
Nino ndio huyu na Kendi niko hapa. Baridi ndio mingi. So Kendi ndio huyu vile mnamjua.
Ni Kendi hapa hivi.
Kendi hapa hivi. Pole. Umegongwa. Pole.
Asante.
Ama daktari ameanza kufanya kazi yake.
Sidhani.
Oya. Oh. Pole daktari, nakuita oya. Si wewe daktari.
John.
Oya.
Oya oya.
Kuna siku ulituita oya.
Lakini si nimeapologize.
Daktari oya ndio huyu.
Wala Hoya huyu yupo hapa, tulimweleza Hoya kwamba atarejea tu, ila sasa yuko hapa eti Hoya Hoya Hoya, wewe upo.
Niko hapa daktari.
Wala tabia hiyo unastahili kuiacha.
Sawa.
Ni sawa hilo?
Sawa.
Urukuta mantelele. Nipo Joni.
Ndio daktari, sasa nimekuwa na kina Kendi hapa na Inno. Inno amesema hakuna kuachana na Kendi.
Ndio.
Na hiyo amekuja na mrasta, amekuja na kijana mrasta mwenye ajielewa, mwenye amedipotiwa. Hataki kusikia hizo story. So Inno anasema Kendi amemtumia. Nadhani umeona zote hizo vitu. Kendi amemtumia, anataka kumtupa.
Nalifahamu Joni, wala atatupwa huyu. Wala Kendi alikuwa anajua anachokifanya, ila Inno kwa ujeuri aliokuwa nao, maana hata baada ya sisi kumuonya
Tayari ashampiga mimba.
bado akaendelea akatupa mbegu kule. Inno,
Na ulisema daktari, ulisema ashatupa mbegu.
mbegu ile itakuuma Inno, tegea tu utatueleza.
Lakini nani amesema sio yake, si ya Inno. Kendi.
Wala wamechanga mchango wa mbegu huo. Mambo ya Kendi magumu, amechangisha kutoka sehemu tofauti tofauti.
Amechanga. Lakini main ni Inno.
Wala Inno alienjoy, alikwama pale
Akanini, aka.
akafanya mambo yake, wala asilimia yake ni kubwa. Ndio, wala ni vyema yupo hapa, ila kwa kusema kwamba hawezi kuachana na Kendi wala upuuzi tu. Inno upo, Kendi wala hakupendi.
Niko hapa.
Unanielewa? Hupendwi na Kendi. Mapenzi hayo ambayo unaona kwamba yapo, wala ni wewe unayempenda Kendi. Umeshawahi kusikia akikueleza anakupenda?
Hey, of course mara ya kwanza aliniambia, that's why nikatoka kwa John.
Alikuahidi mahaba Joni.
Yes, daktari.
Inno aliweza kuacha kazi ambayo ulikuwa unamwandalia, akaona aende tu kwa Kendi. Ila sasa atakutafuta kwa kazi hiyo, tegea tu. Maana unapoweka Inno, wakati mwingine ni vyema kuangalia nini unachokiweka mbeleni. Inno aliweka maswala ya mapenzi, akayaacha maisha yake. Ila sasa anajuta, maana tayari Kendi alishampiga teke hilo. Kendi kamkuta mwingine mpuuzi tu kama Inno. Wala siku yaja. Unapoelezwa jambo ni vyema ulisikie, na wala unapolichukulia kama maanani tu, tatizo hilo Joni.
Ndio daktari.
Unakumbuka sehemu ile tulipokuwa baharini?
Kuna kile kijikofia ulichokiita uyoga, unakumbuka hilo?
Ndio daktari, kuna ile uyoga ilikuwa na damu damu ile.
Wala nikakueleza sio uyoga huo. Hivi karibuni nitakuonesha, maana lipo tu. Nitakuelewesha kwa hilo jambo, na najua wengi wanafahamu, wanatamani kufahamu nini hicho haswa, wala watalifahamu. Kendi anajua ni nini hicho, maana katika mti ule wala amefika kule. Kendi, Kendi upo? Kendi, ujeuri wa Kendi wala unamweleza wakati wote kwamba likifanyika jambo linaisha papo hapo. Kendi upo?
Daktari naogopa atavunja ya kamera na kwingine alinipiga.
Wala ajaribu upuuzi huo, leo nipo hapa. Kendi, mpige Johni, yupo hapo. Mwonyeshe tu tuone wewe nani huyo. Mkono huo utaupoteza. Na wala usikuwe na mazoea ya kudhani kwamba unaweza kufanya jambo lolote, na wala kuna watu ambao haustahili kucheza nao. Kazi anayofanya Johni yenyewe ina changamoto zake, na wala unapojaribu kuleta changamoto zako siwezi kuruhusu. Johni, asikupe wasiwasi Kendi, nieleze tu, amshughulikia yule mara moja, ila ni vyema Johni, maana una moyo wa utu.
Ndio daktari.
Maana wakati mwingine natamani ni mkung'ute Kendi ajifahamu, ila Johni unamtetea, na wala unayemtetea wala anakuona kama mbaya yule. Kendi, unastahili kuwa unaweza kuregesha mkono kwa kusema tu asante tu, na wala maswala za asante za punda
Huwa mateke.
mateke hayo ndiyo uliyoyafanya. Johni, kuna jambo nilipokupigia sauti ile inasema kazi yako nini hicho Johni, malizia hicho.
Daktari. Kazi yako ni kula, kulala, kwenda choo, hutaki kufanya kazi. Simu kila wakati. Hello babe, aki oye, tumia 200 niende salon. Kama unataka isikize tune, unaweza piga hii namba 0704315459. Piga hiyo namba iko hapo chini. Hiyo sikiza tune unaweza ikopi kuja kwa simu yako. Afadhali daktari amekumbuka, lakini pigia simu unasikia kazi yako ni kula, kulala, kwenda choo, hutaki kufanya kazi. Simu kila wakati, eti hello babe, aki oye, tumia 200 niende salon. Kama unataka isikize tune, piga hiyo namba dial 11 na make sure uko na credit kwa simu yako. Dial 11 for 1 shillings and 50 cents daily. Support, daktari mwambie support by the way.
Ndiyo, mpe Johni sapoti, kazi anayofanya ni nyingi na wala anawasaidia nyinyi.
Ndio daktari ameamua kuniambia na ananipigia na sikiza hivyo.
Wala unafahamu Johni, mimi napotaka kupigia wala na ubofyo mtambo tu, ila leo nilihisi kupiga simu ile moja kwa moja, nikakuta kile wala nilishalikuta wakati mwingine lipo. Kazi yako kula tu chooni ino yo.
Huyo ino.
Ino anampigia Kendi, eti bebi nakupenda nipe hela. Ino fanya kazi. Unanielewa Ino?
Daktari.
Wala mimi sipendi mambo ya kuficha mambo. Ananiguza guza mguu Ino, nitakukung'uta.
Kwa nini unagusa daktari mguu?
Unajua daktari ananichanganya. Ananiambia ati Kendi hanipendi.
Wala
Wewe ndio unampenda, una force.
unapoelezwa jambo na watu ambao wanaelewa mambo, unastahili kuyafuata. Na wala John, kinachomsumbua Ino ni kwamba Ino hapendi kuelezwa. Ino anatamani yeye akueleze wewe, wakati anastahili kupewa ushauri ili aweze kuona mwanga. Ino, nyota lako wala kwa kusuasua huku utateseka bure. Fuata masharti Ino, mambo yako yanyoke. Na wewe Kendi ulipo, sio kwamba nimekusaza. Tabia hii ya kuweza kuwakoroga koroga vijana Eti kwa jicho la kipande hicho John, wafahamu ile siku ulipewa zawadi. Wala ni vyema hukuipokea zawadi ile, maana mpango wa Kendi siku zote, wala namwacha tu Kendi kwa kuwa unanieleza nimpe muda. Anastahili adabu yule.
Lakini sasa mambo yake si ushaharibu huko baharini.
Sasa hivi wala ndipo nakueleza, ananyamaza kwa kuwa wala hana lolote sasa.
Sasa tunaingia Tanzania, tuliingia Likoni. Sasa tutaingia tena next week, tuko Tanzania ndani.
Ndio.
Kongo tunaenda na Rwanda.
Wiki ijayo tupo TZ. Tutapita Tanga kule John, waikuvuka ile mbuzi ile. Utalipata nyingine, usiwe na shaka hilo. Na tukisha kamilisha kule, safari bado ipo, endelea na utaarifu ule. Kongo, Burundi kule Rwanda, tunaelekea kule John.
Alafu next month uliniambia nikupangie mahali tunaenda.
Ndio, wala
So South Africa.
yapange hayo, lazima tufike kule.
Daktari Kendi angekuwa mzuri tungekuwa tunazunguka na yeye.
Wala ujeuri mtupu ule. Kendi anastahili kufanya mambo yake. Utakapomuhusisha Kendi, mambo yatafeli.
Tafeli kabisa.
Mambo yatafeli. Kendi wala wewe unamsaidia tu, na wala hupaswi kumuhusisha katika mambo mengine, maana ukijaribu hilo wala utayaona ya Firauni hilo. Mwache yule, baada ya kumsaidia wala sisi hatuna lingine tunalohitaji kwake, ni apate tu kilicho cha haki na wala utundu ambao tumeshaliondoa. Tuendelee kuwasaidia watu.
Tumesafisha huko kostini.
Sasa hivi
Wanavuka mpaka Likoni daktari huyu Kendi na mganga mchawi, ulisema ni mchawi si mganga, ni mchawi.
yule ni mchawi, wala kunao ambao hawafahamu tofauti ya mganga na mchawi na vile vile daktari.
Daktari ni nani?
Wala ningependa watu watumie akili wafikirie John. Mganga, mchawi, daktari lafanana hilo?
Mganga ndio mchawi eh? Ama ni mganga? Mimi sijui daktari.
Wala mmoja mtoto mwenziwe, uchawi watokana na uganga, na wala udaktari jambo tofauti hilo kabisa. Kendi anakurupuka kurupuka tu kule na wachawi eti mitini kinyume kinyume, kisha mtini kumeandikwa Jesus hilo. Uliona John?
Jesus, hiyo mtu ameandika ati Jesus. Jesus was here.
Wala ndipo wakati wote nawaeleza watu tumwamini Mungu, ila kulagaiwa kwa njia ya Mungu, watu acheni upumbavu. Mtu anakueleza kwamba Yesu yupo, ila anakueleza ingia kinyume nyume, toa nguo hilo. Yesu yupi? Anawaita watu wakiwa uchi John. Muulize Kendi alipoenda katika mti ule alizunguka kwa aina gani?
Kendi tujibu venye ulizunguka kwa aina gani kwa ile mtu?
Mzunguka na nyuma inawasaidia aje?
Azunguka na nyuma inakusaidia aje daktari? Ndio anauliza hivyo.
Ndipo nimetaka kuwaelewesha wanaotazama kwamba uchawi na Mungu haliendani hilo. Kuna tofauti ya tiba na ganga ganga za kifala tu. Na wala kila mmoja anaweza kusema Mungu, ila unastahili kujiuliza anazungumzia Mungu yupi? Wala John, wewe endelea. Na wakati wote mimi nakueleza Mungu hawezi kukuacha. Na wala nawaeleza wengine kwamba unapoomba Mungu wala usiombe na kuketi unalala tu, eti sasa nimeshaomba. John, maombi gani hayo? Mtu anastahili unasema kwamba nataka ili Mungu nisaidie. Amka, fanya kazi. Wala ino anasema Mungu Mungu, kisha anampigia Kendi. Kendi upo na kupenda baby. Baby yupi?
Anaita Mungu.
Mungu katoka wapi na baby? Ino upo, fanya kazi, wacha upumbavu na ufala.
Sasa daktari,
Umenielewa?
Mimi nimekuita unisaidie daktari.
Wala lazima nitakusaidia, ila lazima nikupe onyo, maana unafanya mambo ya kishenzi.
Mimi nataka unisaidie bana. Nimekuita hapa nataka unisaidie.
Ananiita bana huyu, ananiita bana, mimi bana, upumbavu huo. Jieleze, nipo hapa. Wala usinieleze mambo ya Kendi, maana nimesha kuonya.
Kendi ndiye amefanya nikuite hapa daktari.
Nipo hapa, waeleze. Wakinieleza kwamba unastahili haki hiyo, mimi nakupa John, siwaelewa. Watazamaji wakisema kwamba tumpe, tutakupa tu. Nini hicho? Waeleze, wao ndio majaji.
Haya, eleza basi. Nimeweka hapa microphone, nimeweka chini, eleza.
Mimi napenda Kendi. Yeah. Sawa? Yeah.
Kendi,
Mulika hivi na hivi.
Kendi upo? Kendi wala mimi hata uniwekee chuki huwezi kufanya lolote, chuki tu hilo John.
Daktari.
Kendi anajaribu kubeba chuki kwa kuwa sasa hana nguvu yoyote ile. Wala waume aliokuwa anawateka sasa labda amteke Inno tu.
Ah.
Inno, wacha kutekwa.
Sasa daktari, mimi nitafanyaje? Wewe niambie basi nitafanyaje?
Wala hauna kazi ya kufanya, lazima kazi iwe ni kumpenda Kendi.
Of course kazi nitapata. Kazi natafuta.
Utaipata, unaitafuta. Muulize Kendi kama anakupenda, yupo hapa. Muulize bebi, anamuita bebi yule, eti bebi upo? Bebi nipe hela. Hela ipi Inno? Fanya kazi. Wala Kendi anapewa hela hizo, naye kampa usponsa ule,
Sasa nikuulize daktari, unamaanisha ni ukweli hanipendi kabisa?
sponsa yule, ndio. Wala hupendwi, hutakikani na hutakwi.
Sasa
Alafu
alafu sasa daktari, kuna mimi nashuku ako na mimba, na hiyo mimba mimi inaweza kuwa tu yangu juu sioni mtu mwingine kama anaweza kuwa alimpatia hiyo mimba.
wala mimba ile sio yako, ni yenu. Umeweka mbegu pale, mbegu hilo wala hutaliona, litapita chooni tu.
Una
Bebi wa mtu yupo pale, zungumzeni. Bebi yupo? Bebi wako yupo hapa John. Eti bebi, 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 saa ngapi hilo? Muulize bebi wako kama anakupenda, yupo hapa.
Kuja babe, kuja nikwambie kama nakupenda. Kuja.
Nikuje?
Come. Come hapa. Daktari asikudanganye, mimi nakupenda.
Nikuje na kiti.
Unampenda?
Eh.
Unapendwa.
Wala upuuzi ule, eti kaamini anapendwa. Nenda kule mpendane. Wala eti kaamini yule.
Amini. Ongea basi, ongea bebe wako hapa.
Siwezi shindwa.
John,
Unampenda? Eh.
Sana.
nikueleze, anakung'utwa Inno sasa hivi, anaelezwa ukweli.
Niambie daktari.
Tegea utaona tu.
Unampenda?
Ninampenda sana.
Ah, mweleze vile unampenda basi.
Unaona vile nakupenda, wewe ni mjinga sana. Umekuja hapa ndo nikuambie, mimi siwezi pelekana na wewe mahali. Ndo nikuone kwa macho. Unaniona? Unaniona? Sikutaki, sikupendi. Mimi siwezi pelekana na wewe mahali. Ona, jiangalie, angalia kiatu.
Unamaanisha unipendi? Si ndio?
You're not. Niachilie, niachilie, niachilie. Ui, aki unaninyonga, niachilie tafadhali, niachilie.
Mwambe mwanamke apigwe. Huyo ni mwanamume wapi huyo?
Mimi
Daktari.
Na anasema ananipenda.
Na anataka kukupiga.
Niachilie. Eh.
pole basi.
Anataka kukupiga mwanamume wapi huyo Kendi?
Pole basi.
John,
Wewe niachilie.
Cheki.
mapenzi yamegeuka vita hivyo.
Eh?
Unavyoeleza mtu kwamba wache ufala, namweleza vyema
Anaamuka tu. Umeniambia anaenda umeniambia ukaenda mwanamume yupi anaamuka anashika mwanamke mashati.
Inno, wala licha ya kuwa Kendi ana tatizo, una makosa Inno.
Sasa mbona
Unampiga vipi mtu wa kike kisa penzi hilo?
ni slap?
Kendi upo? Mkung'ute yule, mgonge, nipo hapa. Vita hivyo nataka nivione sasa. Haya, akisheni, nipo.
3 2 1 action.
Mnatamani vita?
Hata mimi natamani.
Haya, piganeni basi.
Mimi sikutaki.
John,
Yes.
nilikuja na fimbo fulani kutoka baharini, ila nimeliacha. Swala kama hili la Inno lahitaji kichapo tu. Kichwa kile kimejaa mchanga uzaza ule. Kala jiwe nini hili? Inno, wacha upumbavu. Umenielewa?
Si amesema nipendi?
Eh.
Iko sawa.
Eh, inakuanga sawa.
Nitatafuta zawadi. Lazima nitafuta sister yako ni revenge.
Nimeshakwambia ni barabara nataka nikupinie location ama.
Lazima nitamtafuta.
John, wala huyu analeta mambo tu hapa.
Yes.
Hapendwi, anakimbilia kwenda kwingine. Wala John, mtu kaachwa kisa hana hela. Badala atafute hela, anatafuta mtu mwingine. Kwani hawezi kuachwa tena? Inno, fanya kazi. Kijana mdogo tu, ila akili ipo mapenzi tu. Penzi lipi yule?
Sasa kuna nyimbo inasema fanya kazi we, pesa ni nani zote, si ndivyo? Pesa ni tamu siku zote. Unajua nyimbo?
Asijui juu sina pesa.
Ungekuwa na pesa ungekuwa unajua.
Eh, ningekuwa naijua.
Fanya kazi we. Sasa daktari, hebu imba kidogo nyimbo.
Nyimbo ile John, fanya kazi. Pesa dawa moyo hiyo. Haya mengine John, tutaendelea tu. Endeleeni pale.
Oh, hapa.
So we daktari, nimekuita unisaidie na hakuna kitu unanisaidia.
Nimeshawaeleza waendelee.
Unataka kusaidia nini? Niwekee dawa nikupende ama?
Wala Inno, nimeshakupa usaidizi, ila kama hujauona basi macho yatafunguka tu. John, tunastahili kuanza safari, tunastahili kuondoka.
Yes, daktari. Heri kuondoka.
Wala eti Inno hajaona nini nimemweleza cha kufanya.
Mi sioni usaidizi umenisaidia. Naweza kuvuruga hata wewe mbaya sana.
Utaliona tu. Kurukuta mantelele. Anastahili mtu adabu ili. Eti walishika mkono ile John,
Kono mungoya daktari mkono.
anastahili kupoteza huu.
Kamekuwa kakiwatch DJ Afro siku hizi kanajiona kako na nguvu.
Nani kwa TV yani?
Unajipenda Inno?
Daktari amekuwa na watch DJ Afro kwao.
Wala eti afro kitu gani hicho? Ondoka hapa, upuuzi tu. John,
Daktari.
kijana huyu ana tatizo.
Mimi hata umeniwestia time, sioni kitu umenisaidia.
Wewe nenda. Umeshapoteza bahati, nenda. Cha kupigana na daktari. Na kufukuza juu usiumie
Wala endapo anataka vita John,
apigane na wewe.
twende pale,
Haya.
Okay, unanisaidia ama?
wewe salia hapa hapo. Inno, hupendwi na Kendi. Usaidizi ambao unastahili kupata ni kwamba achana na Kendi. Endapo utaendelea vile, utaikosa bunduki hilo.
Takosa bunduki.
Bunduki hilo ambalo la piga piga sehemu yoyote ile, utapoteza zote.
Takosa kwa marisasi.
Na John, nimeondoka, nikute kule, tuende.
Sawa daktari. Watu wangu, acha
Kurukuta mantelele. Kurukuta mantelele. Shaka la sheba. Inno, nenda kamhagi baby, baby, baby. Upuuzi tu, upuuzi, upuuzi.
unashika daktari mkono, unataka kupigana na daktari. Enda ukaage baby huko. Kaage baby huko.
Siku zangu na watu hawana pesa.
Si pesa tutazipata tu.
Umesema nini? Umesema aje? Hutaki?
Siku zangu na mwanaume hana pesa.
Hana pesa. Kuna nyimbo fulani director ameniambia, usinishike bila do ndio moto yangu. Na. Anaitwa Zari Adman. Kuna nyimbo ya Zari Fahari ya Admani. Usinishike bila do ndio moto yangu. Na.
Sasa pia unanicheka ama?
Si bro, fanya kazi, wewe ni mwanaume, unakaaje kwa mwanamke? Umefugwa, umewekwa.
Lakini utasolve.
Eh?
Tutaisolve tu.
Nyinyi wenyewe? Ah, sasa. Nyinyi solovini. Mimi.
Hakuna kitu ya kusolve.
Eh?
Baki hapo, mimi
Kuna kitu ya kusolve.
Mbaki msolve na yeye vile mliitana.
Sawa tu. Uba ikuponye. Bro. Fuata baby akusaidie. Mimi watu wangu wamechanganyikiwa, kijana amechanganyikiwa, ameonyesha mapenzi wiki moja amechizi. So mimi nawapenda kweli kweli. Na kitu naweza waambia ni make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Yaani our normal is normal. Au sio? Napenda sana. So kitu unataka nifanye next niambie. Unaona tuliingia kosini tukatoa vitu baharini nini. Nataka niende Kisii kufanya video fulani. Naenda Kisii kushika wachawi. Kama wewe ni mchawi Kisii, chungana. Be ready, tunakuja. Au sio? Tunaenda kusambaratisha, tunachoma. Lakini amesema anaenda kuchoma, anachoma, anachoma. Hata anaweza kuwekea CCTV usiku unashika mchawi mwenye ana dance kwako, au sio? Director, si umesema hivyo? Au sio? Mambo kama hayo. Bye bye. Sasa director, juu wao inno wameenda. So sisi tusaidiane na hizi tuweke kwa gari tukiondoka. Si utabeba kwa gari yako hii? Sawa sawa. Bye bye.